Baby Mary, mambo mazuri.
Yeah, mambo mazuri.
Sikala.
Yeah, tuko live nje ya CCM Liti Singida.
Sasa tuambie namna ambavyo mnakwenda kumkabili Singida Fountain Gate.
Yeah, kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu mpaka muda huu kwanza tuko salama, ni wazima wa afya. Na matarajio yetu sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba tukiwa kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ni kuweza kupata pointi 3 leo hii. Hakuna asiyejua. Leo hii mechi kwetu mimi naamini ni mechi ya kwenda kuchukua ubingwa katika timu ambazo zinatusumbua kwenye ligi ikiwemo timu moja hapo ni Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tunaposhinda mechi kama hii tunaona kuna katika zile mechi fulani tulizokuwa tunashindwa kwa misimu iliyopita, nafikiri ndo njia rahisi ya kwenda kuchukua ule ubingwa.
Kwa namna ambavyo mnatazama mchezo huu dhidi ya Singida ambao baada ya hapa mnakwenda kucheza Super League kwa maana African Football League, inaweza kutoa taswira kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison na leo mkizitaka alama hizo tatu.
Yeah, inatoa taswira na alama kwetu, na alama 3 kwetu ni muhimu sana kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho kuelekea katika Champions Super League, ndio inaitwa hivyo?
Inaitwa African Football League.
African Football League. Mimi naijua kama Super League.
Super League maarufu hivyo.
Yeah. Ehe, kwa hiyo mchezo kama huu ni kama mchezo fulani wa kujipima, na Singida pia ni timu nzuri, ni timu ambayo imetoka katika mashindano ya Confederation, lakini pia Singida wanatukamia sana. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni ngumu mno na hakuna asiyejua uwanja wa Liti kwa Simba waga ni uwanja mgumu sana, lakini haibadilishi kwamba tunahitaji pointi 3 ndo target na matarajio yetu sisi kama wana Simba. Kikosi kipo vizuri, mechi ya Prisons imetupa mwangaza kuelekea mechi hii ya leo, kwa sababu hata ile mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini tumeweza kumla kirahisi sana.
Mmeweza kumpapa askari magereza.
Yani tumemla kirahisi sana. Yeah, askari magereza amelika kirahisi sana. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo tu kwa siku hii ya leo. Lazima hapa CCM Liti tupate matokeo. Tutakapopata matokeo dhidi ya Singida itatupa morali na nguvu zaidi kuelekea katika mashindano ya African Football Super League.
Kwa namna ambavyo mnacheza mchezo wa Singida nao wametoka kushinda mechi dhidi ya Mtibwa ugenini. Hapana shaka wote mpo kwenye level ambayo kila mmoja ana ari ya ushindi ambao aliupata ugenini. Unadhani kwa kikosi cha Singida kuna namna kitajikaza zaidi tofauti na mechi zilizopita?
Yeah, Singida atajikaza sana. Yaani katika mimi nakwambia katika mechi ngumu tunaenda kukutana nayo katika ligi kuu NBC Tanzania bara msimu huu ni mechi ya leo. Hii ni mechi ngumu sana. Mimi naamini tuna timu kadhaa, so takriban 3 zinatusumbua sana kwenye ligi. Waga zinapenda kutupunguzia matokeo yetu, akiwemo Singida ndani yake. Na anakuja kama mbogo aliyejeruhiwa kutoka katika mashindano ya Confederation Africa, sio jambo dogo. Lakini pia mchezo uliopita ametoka kupata matokeo ya pointi 3 dhidi ya Mtibwa, naye kapata morale, lakini pia anakutana na Simba, nataka kumuonyesha kwamba na mimi nina watu. Lakini haibadilishi kwamba hata sisi tuna kikosi kizuri, wachezaji juzi wametuonyesha morali nzuri, performance inazidi kuongezeka, na mimi hata fitness, mimi naamini wachezaji wetu muda mwingi kilichokuwa kinatusumbua ni fitness, lakini sasa hivi naona wanazidi kuimarika, combination inakuja inanoga.
Msimu uliopita mlitoka sare hapa, Deus Kaseke ilitangulia, baadaye sana Peter Banda ambao mchezo haukuwa na historia nzuri kwake kwa sababu baada ya hapo aliumia. Sare ya 1-1 na wafanya leo mwingie na nguvu na hasira.
Yeah, inatufanya tuingie na nguvu na hasira kwa sababu msimu uliopita tulipata tabu, yale matokeo yalikuwa ni ya tabu sana. Walitutangulia tukaweza kurudisha, lakini mwisho wa siku pia Peter Banda akapata injury, ikawa pia ni mwendelezo mbaya katika maisha yake ya Simba mpaka anaondoka vile. Lakini leo hii hatutarajia yale yatokee. Wachezaji kuumia mechi kama ya leo, tunapoteza wachezaji kuelekea katika mechi inayokuja ya Al Ahly, ni mechi kubwa zaidi. Lakini pia katika NBC Tanzania bara kuna vitu pia tunahitaji. Misimu miwili tumekosa kombe kizembe sana. Tunahitaji mambo kama haya yajirudie. Kwa hiyo naamini mwalimu ataona kuna mtu kama General Phiri leo anatakiwa afunge hapa kwenye uwanja wa Liti.
General, kwa nini umemchagua General?
Yeah. Mimi naamini katika mastriker bora sana hapa Tanzania. Ni vile tu hana muda na kipindi cha kucheza, lakini the best.
General Moses Phiri.
Yeah, Moses Phiri, yes.
Namtamani sana acheze.
Juzi naona kaingia ndani ya dakika kadhaa tu kasababisha penalti. Kwa naona ni mchezaji ambaye ana kitu fulani akiingia ndani anaonyesha. Na uzuri wa yule anaweza akacheza hata namba 2, 9 yumo, 10 yumo. Kwa hiyo mwalimu tu mwenyewe anaamua wapi afanye.
Na hivi ni viwanja vya Captain John Raphael Bocco.
Yeah, leo ukiacha Captain John Raphael Bocco, lakini pia tuna Kennedy Juma.
Uwanja wake wa nyumbani.
Uwanja wake wa nyumbani wamelelewa hapa, lakini ndio beki pia ambao juzi pale katika uwanja wa Sokoine Prisons walipata tabu sana. Kwa hiyo naamini hata leo hawa Singida japo wanamjua lakini hawamjui, toka atoke Singida kwenda Simba amebadilika, so Kennedy yule.
Tangu enzi hizo Singida United ni muda.
Singida United ikaja tena sijui ikaitwa nini, ikaja tena ikabadilika Singida, ikaja tena ikaongezeka tena Fountain Gate.
Singida Big Stars baadaye.
Kwa hiyo ni vitu vipindi fulani vimepita hapo katikati. Kwa hiyo naamini katikati tuna nini, tuna Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia tuna ukuta wa Eriko Chema Lon Fondo.
Chema Lon Pondo.
Ni baraa.
Hata
Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri ya kuvutia. Kikubwa tu ni dua, wachezaji wetu waweze kupambana vizuri, wasipate injury. Sababu tunapokutana na timu kama Singida wanakamia sana mchezo. Ila sisi hatutarajii kwamba leo tutaweza kupoteza mchezo au tutaweza kutengeneza majeruhi ya mchezaji yoyote yule.
mmeona wenzenu jana amekula mtu tatu.
Inategemea na timu uliyokutana nayo bwana. Yaani sisi tumekutana na timu kama ile ya jana.
Yani kwamba ni kiobeo.
Mimi mwenyewe sisemei kama watashinda tatu kwa sababu toka dakika ya kwanza tu inaanza mchezo Geita kashatepeta. Yaani hana makazi tena.
Yaani tatu ni ndogo.
Ni ndogo sana. Yaani jana kwanza kwa ashinde tano, ndio unaweza kusema kidogo kashinda goli.
Wameshuka sasa hivi kwenye zile tano tano zao sasa hivi.
Lazima washuke. Unajua siku zote ukijiita bora alafu katika mechi ya nne tu unaanza kupoteza, jua we hauna ubora, unatengeneza kuwa bora.
Hauna ubora. Anajaribu kuupamba pamba, wanaupaka mafuta.
Yeah. Wameupaka sana lakini mwisho wa siku unajua yule EF yule inabidi tumfanyie jambo yule.
Nyie Simba sasa.
Sisi kama, mimi sijasema Simba, sisi kama mashabiki.
Mashabiki wa Simba lakini.
Yeah. Mashabiki wa Simba kuna mwingine wa kumfanyia jambo.
Mumfanyie jambo.
Tumfanyie jambo.
Kwanza amewafurahisha sana.
Yaani ana ulimwengu wake yeye.
Ana dunia yake.
Dunia yake.
Hivi mambo ni mazito kweli kweli.
Yeah. Mambo mazito sana.
Tuambie namna ambavyo mna hasira baada ya wenzenu kuwashusha mpaka nafasi ya tatu.
Nafikiri hakuna asiyependa kuwa kileleni, japo kuna baridi lakini ukiwa mzoefu unaishi vizuri. Kileleni kutamu bwana. Kwa hiyo naamini target yetu kubwa ni kuongoza ligi. Tukimaliza mechi ya leo nafikiri tuna takribani wiki mbili, wiki tatu tunaanza kupumzika. Kwa hiyo nafikiri tukipumzika tukiwa pale kileleni inakuwa inapendeza sana. Haya yote ni mwendelezo wa mechi ya leo, yani tuweze kufanya nini? Tuweze kuishinda.
Singida mambo sema
Mambo sio mabaya, nishapata mtu. Nimepata kitu.
hatujali.
Hamna, si unajua tena tunaishi nao.
Tajua tutakuona. Marhaba, vipi?
Poa.
Umemwona Baby Mary?
Eh, najua.
Unamjua? Umemwona wapi?
Ah, baba nafua hapa.
Umemwona baba na mfua?
Eh, Samo.
Salimie basi.
Maraba, mambo.
Unampenda?
Poa.
Niko poa.
Mimi Simba nyama, wewe Simba.
Wewe Simba eh?
Hii nyama.
Wewe mnyama eh? Leo una check game.
Eh.
Tiketi umekata?
Eh. Eh.
Haya, haina shida.
Buda da da da.
Nitaingia naye ndani.
Utaenda naye.
Nitaenda naye kaone pila la Robertinho. Yeah.
Mechi 15 hajafungwa.
Hajafungwa. Kwa hiyo tupunguze maneno, tuache ile boli litembee. Porojo kawaida.
Siku hizi wanasema huko kwamba hamna furaha.
Furaha tunayo. Mbona mimi natabasamu? Naona nuru.
Yaani wale walikuwa wanasema kuwa hamna furaha. Vipi sasa hivi?
Mbona mimi nuru inazidi kuongezeka au ulioni ile? Mambo mazito, Robertinho anafanya mambo yake, tunashinda na mechi hii ya leo ni ya umuhimu kwetu. Hatuhitaji pira biriani, pira sijui nini, pira sijui nini. Tunataka pointi tatu kuongoza ligi kileleni afu tukamfuate Al Ahly pale Dar es Salaam.
Walikuwa wanasema kwamba nyie mnabidi mscreenshot pale kwenye msimamo. Vipi sasa hivi?
Ndo tuwaulize. Tuwaulize wanazungumzia nini kwa sababu hawana lolote la kuongea.
Wana chochote cha kusema? Au bado?
Yaani ile Mbarali wana historia nayo.
Shukrani sana baby.
Thank you.